Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, it's a weekend. Hope you good kabisa, mtu wangu wa nguvu ambaye unaendelea kuifuatilia Public Media popote pale ambapo upo. Kama kawaida yetu basi tunahakikisha kwamba unaendelea kuzienjoy na zote kali za kiburudani kutokea hapa hapa katika ardhi ya 255, lakini pia ardhi za Mambele, basi zote utazipata kupitia hapa hapa ndani ya Public Media. Of course tunajua kwamba mtu mzima Diamond Platnumz kutokea WCB pamoja na crew yake nzima wameweza kudondosha ngoma inayojulikana kwa jina la Quarantine, ngoma ambayo basi kwa muda mchache sana imeweza kuonekana kupendwa na wadau wengi sana, huku ikiwa na masaa 15 na ikiwa inashikilia number 1 on trending, huku ikiwa imeshatazamwa na watu zaidi ya 447,000. Kwa hivyo basi tunaona mwitikio ni mkubwa, ngoma ndani yupo mtu mzima Diamond, lakini pia Mbosso Khan kahusika humo ndani, Lava Lava kahusika, Official Zuchu kahusika, Queen Darling pamoja na Rayvanny, wote hao basi unawakuta ndani ya ngoma ya Quarantine. And my side basi nikwambie tu nimefurahishwa na kitu ambacho wamekifanya WCB. Wamekaa chini, wamefikiria na wameona kipindi tulichopo basi tutoe kitu gani. Ukisikiliza nyimbo basi utazani haijatokea Bongo, lakini wote wameonekana kufanya vizuri, lakini the best kwangu mimi wacha nimpe new kama hapa namzungumzia Zuchu. Zuchu ameonekana basi kufanya vizuri sana kunako ngoma hiyo hapo, and then wengine wote watafuatia, lakini pia shout out kwa Mbosso, basi wameonekana wametisha sana kwenye hiyo ngoma. Kawaida Diamond tunajua of course all days anafanya vizuri. Lakini ishu kubwa ambayo imenisogeza mimi hapa siku hii hapa ya leo ni kuhusiana na ngoma hiyo hiyo ya Quarantine, lakini imepokelewa vipi mpaka South Africa kwa Zarina Hassani, mama watoto wa Diamond, Zari the Boss Lady. Basi na yeye ameonekana kurekodi mtoto wake ambaye amezaa na mtu mzima mwenyewe Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Tiffah. Tiffah ameonekana basi akirekodiwa ngoma hiyo hapo ya Quarantine na akicheza vizuri sana na watu wamepokea vizuri sana. Amefurahishwa, wengi wamefurahishwa na kitu ambacho Latifa ama Princess Tiffah ameweza kukifanya kwa kucheza ngoma ambayo babake basi amehusika kwa asilimia kubwa, na watu wamecomment na wametoa maoni mbalimbali ya kufurahisha kwa kitu ambacho ameweza kukifanya Tiffah. Nikianza basi kwanza imepostiwa hiyo kunako ukurasa wa Instagram wa Tiffah mwenyewe anaotumia @princess_Tiffah, lakini pia Diamond mwenyewe ameweza kuposti ngoma hiyo hapo, I mean clip hiyo hapo ambayo Latifa alikuwa akiicheza. Kwa hivyo basi tunaona kabisa ni the way baba amefurahia kitu ambacho mtoto ameweza kukifanya, na tangia Diamond ameweza kutoa ule msaada kutokana na corona kwa kulipia kodi watu, basi tulipata kuona hapo ndipo mahali ambapo mahusiano mazuri yeye na Zari yaliweza kuonekana, na ameahidi baada ya Ramadhani kuna kitu kita happen yeye pamoja na mzazi mwenzake. Chochote kinawezekana, usishangae basi wakaweza kurudisha kapo hiyo. Kwa hivyo sasa hivi tunaona basi Zari anatoa support kwa Diamond, Diamond anaipokea vizuri, tofauti na nyuma basi walikuwa wakivimbiana ile mbaya. Kwa hivyo sasa hivi baba anaenjoy mapenzi ya watoto na watoto wanaenjoy mapenzi ya baba, na ndivyo ambavyo inatakiwa. Watu wamepokea kwa uzuri kabisa clip hiyo hapo ya Tiffah akicheza nyimbo ya Quarantine, ambapo basi huyu hapa anasema Tiffah anaitwa Rahma, anasema Tiffah angu my superstar. Mwingine huyu hapa anasema Zari is a smart woman, I love her. Lakini mwingine anasema kama nimesikia sauti ya Baba T. Mwingine anasema wow, like father like Tiffah, fire fire. Yeye anaitwa Nifa. Lakini mwingine huyu hapa Dudubai ameweka tu emoji za kuonyesha kwamba ni hatari, yani ni fire ile mbaya. Mwingine anasema ya Tiffah. Mwingine anasema Tiffah kama Tiffah, woyo Tiffah Dangote mashallah. Lakini huyu hapa anasema kwamba Tiffah da father da like father like doctor. Mwingine huyu hapa anasema kweli haya mapenzi ya mtoto kwa baba, na hakika ni mapenzi ya dhati ya mama kwa baba. Zari the Boss Lady Diamond Princess Tiffah. Lakini huyu hapa yeye amesema to wash my princess dad love you Princess Tiffah. Lakini mwingine anasema Simba heartbeat. Mwingine anasema baby.
Fire fire, umetisha kinomanoma. Mwingine anasema basi tunaomba na ikawe heri. Huyu hapa anasema kimewaka, mambo ni fire. Lakini mwingine anasema kwamba naona familia kwamba inarudi kwa pamoja. Of course kila mtu anawishi iwe hivyo. Lakini mwingine anasema so nice, she is a good dancer actually. Lakini mwingine huyu hapa basi yeye anasema kwamba oh, she's so good the baby. Lakini mwingine huyu hapa anasema woyo, like father like daughter. Mwingine huyu hapa anasema kitu like father like daughter zimehusika sana, ni nyingi sana of course, na watu, hakuna mtu ambaye amepokea clip hiyo hapo ya Tiffah akicheza ngoma ya babake in negative way. Wengi wamepokea in positive, yani wakiikubali, wakiikumbatia, wakiipokea kwa mikono miwili. Kwa hivyo ametisha sana Princess Tiffah, imetisha sana WCB kwa kichupa walichokiachia cha karantini. Wameimba watu wote huko ndani. Diamond ameimba, Mbosso ameimba, Queen Darling ameimba, Lavalava ameimba, Rayvanny ameimba, Zuchu, wote wote wamehusika humo ndani. Yani ni crew moja matatizo imeweza kufikiria na kufanya kitu ambacho basi ni simple lakini hakikeri na kinafurahisha, kinachezeka, especially kwa kipindi hichi ambacho pia wengi bado wanaendelea kukaa karantini, japo basi nchi yetu imetembelewa na neema kidogo, korona imepungua, afu shughuli zingine zinaendelea. Endelea kustick around na sisi weekend nzima hii hapa tunahakikisha tutakuwa na wewe bega kwa bega kukupa zote kali kutokea katika ardhi ya Bongo 255, lakini pia nje ya Bongo zitahusika hapa hapa ndani ya Public Media. Cha msingi na cha muhimu unachotakiwa kukifanya basi make sure kwamba umesubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, make sure kwamba unabonyeza mara moja then itakujia kengele. Ili basi ku turn on your notification ni lazima uibonyeze hiyo kengele, then utakuwa unapata tu habari kwamba tayari Public Media wameshatupia kitu. Nikutakie tu weekend iliyo njema kwako. Hii hapa ni Public Media Entertainment Headquarter.